Mfahamu Fashisti Nduli Idi Amin Dada, dikteta aliyejutia kumfahamu JK Nyerere.
Imeandaliwa na Teofil Mbunda na kusomwa na Luciana Audax. Mzaliwa wa mwaka 1925 huko Kokobo, magharibi ya jimbo la Mto Nile. Idi Amin Dada ni rais wa tatu wa Uganda, yamkini ni rais pekee ambaye hakuna kumbukumbu zozote za shule aliyosoma, kwani baada ya baba yake kuitelekeza familia yao, alilelewa na mama yake aliyekuwa mpiga ramli ama sangoma na ambaye hakuhangaika kumpeleka shule, kwani muda mwingi alikuwa kwenye kamati ya ufundi. Hii pia inatokana na ukweli kwamba hakuna popote alipowahi kuandika wala kuruhusu mtu yoyote kuandika juu ya historia ya maisha yake. Nduli Amini alioa jumla ya wake 6 na kupata watoto 40. Mmoja ya wakeze alikutwa amechinjwa kinyama baada ya kubainika amechepuka na kuzaa nje ya ndoa. Fashisti Idi Amini alikuwa analala na wake wawili kwenye kitanda kimoja kwa zamu. Licha ya kutoenda shule, Amini alijiunga na jeshi la kikoloni la mfalme KAR kama mpishi na kupanda hadi cheo cha juu kabisa cha ruteni ambacho ni Waafrika wawili tu waliofikia, akiwemo yeye na Milton Obote, rais wa kwanza wa Uganda. Ikumbukwe hili ni jeshi la wazungu. Amini alipanda cheo kutokana na kupendwa sana na wazungu kwa kuwa alikuwa na vipaji vingi sana na hasa ndondi. Alijichagua na kujiapisha kuwa rais wa Uganda baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomuondoa Milton Obote mwaka 1971 na kuongoza kwa miaka 8 hadi 1979. Yasemekana Nduli Amini alikuwa akitafuna nyama za watu aliowaua kwa mkono wake mwenyewe, huku vichwa vingine akivihifadhi kwenye jokofu. Japo inasemekana ni kwa imani ya kishirikina na kwa kuwa huyu bwana alikuwa mchawi na mganga kutoka kwa mama yake. Japo inasemekana ni kwa imani za kishirikina na maagizo kutoka katika kamati ya ufundi. Aliwahi kuwatimua raia wote wenye asili ya India na Pakistan mnamo mwaka 1972 akitaarifu kwamba alitumiwa ujumbe na Mungu akiwa ndotoni na kutaifisha mali zao zote. Yasemekana jumla yao wanaweza kufika kati ya 400,000 hadi 800,000. Alijipa vyeo kibao ikiwemo cha Field Marshal, Alhaj, Dokta na kadhalika. Na ili kutimiza ndoto yake ya kuwa na vyeo vyote duniani na hasa cha mfalme kamili, yasemekana alituma barua ya posa kwa Malkia Elizabeth ili akamilishe vyeo vyote duniani kikiwemo cha ufalme King. Aliwahi kuwa bingwa wa ndondi za uzito wa juu nchini Uganda, shika rekodi hiyo kwa miaka 9 kati ya 1951 hadi 1960. Licha ya historia ya maisha ya ukatili na udhalimu wa kutisha, Idi Amin hajawahi kukamatwa wala kufikishwa kwenye mahakama yoyote hadi umauti ulipomkuta katika hospitali ya King Faisal Road mnamo mwaka 2003 nchini Saudi Arabia alikokuwa akiishi uhamishoni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Ingawa Waganda walisherehekea wakati Idi Amin anaingia madarakani, hao hao walisherehekea baada ya Amini kusambaratishwa na majeshi ya Tanzania kutokana na kumchoka kwa jinsi alivyotawala nchi kama vyumbani kwake na kupenda kuabudiwa kama Mungu mtu. Funzo kuu aliloliacha Idi Amin
Mwishoni mwa uhai wake ni pale alipoacha wosia mzito kwamba mikono yake iwe inaonekana nje ya jeneza, akimaanisha kwamba alikuja duniani hana kitu na ataondoka akiwa hana kitu. Yote hayo aliyofanya ni ubatili na kujilisha upepo, nukuu ambayo imenukuliwa na watu kadha wa mashuhuri duniani. Duniani hatukuja na kitu na hatutaondoka na kitu. Idi Amin. Tutakuletea mwendelezo wa simulizi ya kisa cha Nduli Amini kuingia kichwa kichwa kwenye mikono ya Nyerere na kuambulia fedheha tupu.